Najua dunia iko busy kinoma na movie ya Straw, eh? Naelewa kabisa. Sasa kuna movie ambazo story yake zinafanana kabisa na Straw, na naamini kabisa hizo movie kama ulipenda Straw utaipenda pia, na orodha yake ndio hii imekuletea hii leo. Mimi naitwa Rahul Khan. Kwenye orodha ya movie ya kwanza kabisa ambayo nahisi kama umependa Straw utaipenda pia ni movie ambayo inaitwa Breaking. Bonge moja ya movie, story yake inahuzunisha kinoma na inafanana pia na Straw, tofauti kwa maeneo machache sana. Kwenye Straw bibie hakupanga kwenda kuiba ama kuiteka ile benki, ila kwenye movie ya Breaking mwamba alipanga kabisa kwenda kuiteka ile benki. Kwenye kuiteka hiyo benki alikuwa na sababu yake ya msingi behind. Sababu gani hiyo? Huyu mwamba alikuwa ni mwanajeshi wa zamani wa Marekani, alipigana sana na taifa lake, lakini bahati mbaya kwenye moja mission ambayo kuifanya Kuwait na baadaye Afghanistan ilimletea madhara makubwa sana, akawa ameumia, alipigwa bomba akiwa huko kwenye shughuli zake za kijeshi, so hiyo ikawa imempelekea madhira na kumpatia shida kichwani, na jeshi likaamua kumsimamisha jamaa aweze kubaki tu nyumbani, awe tu anagawa mafao kile ambacho kitumikia kwenye jeshi la Marekani. Sasa unfortunately ni kwamba mwamba hakuwa anapata mafao yake kabisa, yani hakuwa analipwa kiinua mgongo ambacho aliahidiwa atalipwa na moja ya shirika ambalo linasimamia ama veterans inaitwa VA. Sasa baadaye ikabidi awe anaenda kwenda kuhudhuria kwenye kliniki kadhaa na kuomba pia fedha zake, lakini jamaa akawa anamchukulia poa. Na moja ya siku ambayo aliumia sana, siku ambayo anafuatilia fedha zake, alafu ashikaji akawa amemtimua kumuona kama vile mtu ambaye hajielewi tu. Jamaa akabidi arudi nyumbani kupanga njama ya kwenda kufanya mission ya kwenda kuiteka moja ya benki ambayo iko kule kule kwenye jimbo lao la Los Angeles, ili tu aweze kushinikiza serikali ya Marekani iweze kumpatia mafao yake. Mwamba nyuma pia alikuwa na familia, alikuwa na mke, alikuwa na mtoto pia. Yeye mwenyewe alikuwa hali yake iko poa pia, akawa anapambana na fedha yake unaijua pia ipo kwa mabwana. Alichokifanya sasa, akawa ametengeneza bomu ambayo halikuwa bomu kwamba ni bomu halisia, akawa ameiteka moja ya benki na kuiomba serikali ya Marekani iweze kumpatia fedha yake tu ili aweze kuilea familia yake na kurudi kwenye michongo yake tu ambacho hakuweza kumpatia. Ikawa mbaya kwa sababu serikali ya Marekani ikawa imedefine tofauti kwamba jamaa ameiteka benki na sio kwamba ameteka kushinikiza apate pesa yake tu. Kilichotokea mzee,
Coming through, coming through. Get the blinds. Get the lights!
kwenye orodha ya movie nyingine ni Ambulance. Ambulance pia inafanana kila kitu na Straw bana, inafanana kinoma, isipokuwa tu kwamba kwenye Ambulance pia jamaa alipanga mission kabisa kwenda kuiteka benki. Yeye pia alikuwa na sababu. Huyu jamaa alikuwa ni veteran pia wa jeshi la Marekani, alipigana sana, lakini baadaye ndo hivyo alikuwa amestafishwa na michongo pia hakuwa nayo kivile. Mbaya pia ni kwamba mke wake alikuwa ni mgonjwa, alitoka kujifungua muda si mrefu sana, pia yeye akawa mgonjwa, na bahati mbaya pia alihitajika fedha nyingi sana ili aweze kufanyia operation. Mixer jamaa hana kitu kabisa. Mbaya pia tayari jamaa hana mchongo, yani yuko nyumbani. Tufanyaje? Brother yake akaja kumpatia mchongo wa mwanangu, mimi na mchongo ambao utakupatia fedha nyingi sana uweze kusababisha mke wako aweze kufanyia operation. Mchongo gani? Wa kwenda kuiteka benki nchini Marekani, moja ya benki ambayo ilikuwa na mikwanja mingi, na jamaa akamwahidi kama ataweza kuongoa pale mkwanja wa fedha ambao ulikuwa ni karibu dola za Kimarekani milioni 32, nitakupatia mgao mkubwa ambao utakupelekea pia wewe kuweza kumsaidia mke wako na maisha pia yaweze kukaa sawa. Akataa, ikabidi akubali. Wakafanya kila kitu kwenye hii benki, wakaifanya pia ikawa chini yao, kila kitu kikako sawa. Mbaya ni kwamba ikapigwa hodi hodi kufungua bana, ni huyo askari alikuwa anataka kupata huduma pia kwenye hii benki. Wao tayari wameshaiteka hii benki ujue. Wakimruhusu askari aweze kuingia ni mashaka, lakini utafanyaje? Ikabidi wamruhusu tu askari kuingia, akagundua kwamba benki iko chini ya ulinzi, kutetemeka tu jamaa wakawaka.
Don't shoot a cop! Go, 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 go!
Sasa kufanikiwa bana kuweza kukimbia na kiasi kikubwa sana cha fedha na mzigo wote akawa ameingiza kwenye ambulance. Safari ikawa ni kuelekea destination ili iweze kugawana ule mkwanja. Sasa bwana, scene ambayo inaumiza kwenye movie ya Ambulance ni eneo ambalo mke wa jamaa akiwa nyumbani kwenye taarifa ya habari live kabisa, anaona kuna gari ambayo inakimbizwa na maaskari live kwenye TV na kuna majambazi ambao wamekwara mkwanja benki. Hajui kama mume wake, akampigia simu mume wake aweze kumpatia ubuyu, bana mume wangu, kuna taarifa naona kwenye TV hapa, kuna jamaa ameweza kukwara mkwanja benki, anakimbia na askari pia wanamkimbiza. Akasema huyu bana sio kama wewe mume wangu, wewe ni mvumilivu, hawa jamaa hawafai kabisa. Hajui kama mume wake ndiye huyu jambazi ambaye anamtazama kwenye TV. Jamaa kabidi jikaze tu, asimwambie mkewe kwamba mimi ndo huyu ambaye nakimbizwa, sababu anajua mke wake ni mgonjwa, ana mtoto pia. Bonge moja ya movie. Katika orodha ya movie ambazo zinafanana sana movie ya Straw, huwezi kuacha kuitaja movie ya The Pursuit of Happiness ya mkali Will Smith. Bonge moja ya movie hii, mimi naamini ile Straw ni Female version ya movie hii hapa ya The Pursuit of Happiness. Mwamba huyo hapa anapambana sana kuweza kupata ugali na tonge la kila siku, ana mke na mtoto pia, lakini kwa bahati mbaya maisha yalikuwa yamemkazia sura kinoma, akipambana vitu haviendi. Kwa bahati mbaya pia kwenye safari yake maisha, mke wake njiani akawa amechoka kuweza kusubiria kitu ambacho hakipatikani, akawa amesepa. Jamaa akawa amebaki na mtoto anamlea mwenyewe, imagine. Na wakati huo pia maisha yake hayajaweza kukaa vizuri kabisa, huku na kule akawa ametimuliwa kwenye nyumba ambayo alikuwa anaishi, ikabidi arudi tu mtaani, akawa analala maeneo kadhaa kadhaa ambayo anapata tu msaada ama kuweza kulipia kulala kwa usingizi wa siku. Huyu jamaa pia alikuwa anafuatia mchongo kwenye moja ya kampuni za uwekezaji kama stockbroker, na jamaa alikuwa amepatiwa nafasi tu ya kujitolea pale kupata pia mafunzo, so hakuwa analipwa, lakini kwa imani yake alikuwa anaamini kwamba siku moja ataweza kuajiriwa na kufika ndoto yake ya uwekezaji, lakini pia aweze kupata mchongo na mkataba wa moja kwa moja. Ilikuwa ngumu sana kiukweli. Kuna time nataka kama vile umtoe kwenye TV uweze kuzungumza naye kwa bana, brother, hebu pumzika hata hapa Mwenge mpakani ujisikie vizuri, kwa sababu jamaa alikuwa anateseka kinoma kwenye mbanga zake bana. Sini nyingi sana zinaumiza kwenye movie. Moja sini ambayo pia inaumiza jinsi ambavyo mke wake aliweza kumchana live kwa bana, mimi siwezi kusubiri kitu ambacho akisubiriki, akamkimbia kama ambavyo tulitazama video ya wimbo wa Rude Boy. Inaitwaje wimbo? Reason with me, Reason with me. Noma sana kiukweli.
Dad, where are we going?
I don't know. Last year, we had an intern score a 90% on the written exam.
Kwenye orodha pia iko movie inaitwa John Q ya mkali Denzel Washington. Movie ya The Straw tumeona hapa jinsi ambavyo bidada alienda kuishughulisha ile benki, ila kwenye movie ya John Q jamaa sio benki, jamaa anaenda kuiteka hospitali. Ward by the way ambayo alikuwa amelazwa mtoto wake. Mtoto wake huyu mwamba alikuwa anaugua kidogo, ilibidi aweze kufanyiwa upandikizaji wa moyo. Hakuwa anaweza kumudu, gharama zilikuwa ni kubwa kinoma. Fanya nini sasa? Ikabidi aweze kuiteka ward pale hospitalini kulazimisha kwamba mtoto wake aweze kupatiwa huduma ambayo yeye hakuwa anaiweza kuimudu bana, alikuwa noma kinoma.
The hospital's under new management now.
Ziko movie nyingi sana kiukweli. Iko movie moja pia inaitwa Honest Thief. Mimi nadhani hii pia inaingia. Honest Thief movie fulani hivi, si sana kama movie ya The Straw. Ni story ambayo inamhusu huyu mwamba bana, ambaye jamaa alikuwaga anafanya mbanga za kuua kuweza kujipatia fedha. Kapiga mbanga nyingi sana, kapiga mikwanja mirefu, lakini hii leo anaamua kustaafu mchongo baada pia ya kukutana na mwanamke ambaye aliweza kumshape. Hatimaye katika age yake ambayo yuko nayo, anaona bana, leo acha niache mbanga zangu hizi, na akapiga simu FBI aweze kukiri makosa yake yote, na akasema pia yuko tayari kurudisha fedha zote ambazo aliweza kudhulumu kwa watu na mauaji pia ambayo aliyafanya. Kwa bahati mbaya FBI ambao waliwapigia simu bana walikuwa hawana nia nzuri, walikuwa na nia ya kuweza kuukwara mkwanja ambao jamaa aliweza kuukwara miaka hiyo. So akawa anataka wamwekee kesi ambayo jamaa kuwa nayo ili jamaa aweze kukimbia na mkwanja ambao jamaa nia yake urudishwe kwa watu ambao waliwafanyia madhira. Ikawaje? Ilikuwa noma. Niambie kwenye comment movie gani ambao unadhani uliitazama ikakuuliza, sio tu kuuliza, ulipotazama pia ulihisi na kuona kama pia inafanana na movie ya Straw ambayo hivi karibuni imeachiwa kupitia Netflix. Mimi naitwa Rahul Khan. Ni follow bana Instagram, YouTube, kote kuandika tu Amrahul uweze kupata urahisi wa kufahamu movie kwa lugha hii pia nyepesi nyepesi ya Kiswahili. Karibu yako kwenye simu yako pia. Nyuma kamera leo alikuwa Misa Khan, no, ni Misa Pro.
Do what you have to do.
Don't shoot a cop!